Hapa kaunti ya Nairobi wameomba Wakenya kuwa watulivu na kudumisha amani licha ya joto la kisiasa kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Wakazi hao wakiongozwa na viongozi wao vilevile wamesifia serikali jumuishi kwa kuweka amani na kuleta mabadiliko kutokana na kile wanasema ni uongozi thabiti na utendakazi wa Rais William Ruto. Wakazi hao vilevile wamepongeza ujenzi wa masoko kote nchini wakisema imewapiga jeki wafanyabiashara.
Kwa Kikuyu tunasemanga, I think Njuguna atawaambia.
We are here to live as Kenyans and as citizens. And that is the reason why, with the spirit that has been brought to us as broad-based, we are coalescing together all the efforts not to bring discord, but to bring peace and unity in our midst. So I really don't support such kind of instances where we lose lives of the young ones just because someone is pushing for his own selfish interests.
Tuko hapa kwa kusema sisi kama Westlands tunakanga kabila mingi, tuko mchanganyiko wa kabila zote, na tumetaka kuja hapa kudeclare ya kwamba sisi tuko katika chama cha Broad Based Westlands na tuko nyuma ya president wetu katika chama cha UDA na Broad Based, tunafanya kazi pamoja.
Tuko hapa leo kufanya declaration ya kwamba tuna support mambo ya broad based government chini ya uongozi wa Daktari William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, na tumeona ako na mipangilio mizuri haswa kwetu wafanyabiashara. Kuna ujenzi inaendelea ya masoko na hiyo kila mtu anajionea, na kama ile sekta tunasimamia, tunajua hata Kangemi kwetu amekuja na amefanya mpango ya soko vile itajengwa. Tuko na shida sana ya hawking kwa barabara, ametuvumilia tukifanya biashara zetu pale, na tunangoja afanye hiyo shughuli ya kujenga soko ndio kila mmoja ajihisi kwamba ako mahali mzuri ya kufanyia biashara.
Na mtazamaji.